Siku ya kimataifa ya uelewa kuhusu ualbino.
Ualbino.
Tupo na Miraji Msingwa humu ndani, tutaenda kuzungumza naye ambaye yeye pia ni moja kati ambaye anatupa elimu kuhusiana na masuala mazima ya ualbino, lakini kuhusiana na siku hii, jinsi gani watu tuendelee kupata uelewa, jinsi gani watu wale ambao tulikuwa hatuyaelewi tuweze kuyaelewa zaidi.
Mm. Mm. Tuelewa. Mm.
Miraji, karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Mwanafamilia ambaye anakusikiliza time anataka kujua Miraji ni nani, Miraji anatoka wapi?
Kwa majina anaitwa Miraji Msingwa.
Mm.
Miraji Msingwa anatokea Foundation for Disabilities Hope, FDH.
Mm.
Kwenye taasisi ya FDH mimi ni afisa miradi, pia nipo kwenye kitengo cha kuratibu masuala ya watu wenye ulemavu. Ndio.
Mm.
Okay, ofisi ya FDH.
FDH, Foundation for Disabilities Hope.
FDH.
Mm.
Okay. Miraji, kama usogee kidogo kama vile unatupunja Miraji.
Mm.
Namna hiyo.
Hapo sawa.
Hapo freshi.
Mm.
Miraji, mwanafamilia ambaye anatusikiliza atataka kujua kwa nini imewekwa siku ya kimataifa ya uelewa kuhusu ualbino.
Labda kwa kifupi nianzie mbali kidogo kwamba miaka 10 nyuma, miaka 10 12 nyuma hivi kulikuwa na vimeshamili sana vitendo vya ukatili dhidi ya watu wenye ualbino.
Mm.
Sawa sawa.
Mm.
Kwa hiyo Umoja wa Mataifa kupitia Tume ya Haki za Binadamu waliandaa maazimio ya kuanzisha siku ambayo itakuwa inatoa elimu kuhusu ualbino kwa pamoja, ili kundi la watu wenye ualbino liweze kutetewa, kulindwa utu wao na haki zao.
Okay.
Kwa hiyo mnamo mwaka 2014 tarehe 18 Disemba ndo siku rasmi walikutana rasmi wakaipitisha siku rasmi ya uelewa kuhusu ualbino. Kwa hiyo mwaka 2015 Juni 13 ndo ilikuwa ndo mwaka wa kwanza kuadhimishwa kwa siku hiyo ambayo ilipitishwa tarehe 18 Disemba 2014. Kwa hiyo mpaka sasa kuna takriban miaka 10 tangu kuanzishwa kwa siku hiyo ya uelewa kuhusu ualbino duniani.
Okay. Miaka 10 mpaka hivi sasa.
Mpaka hivi sasa. Na walianzisha kwa lengo la kukabiliana na hivi vikatili ambavyo walikuwa wanakutana navyo watu wenye ualbino kwa kutokana na imani mbalimbali kutokana katika jamii zetu, ili
Okay.
Mm.
kupinga sasa vile vitendo, kuweza kufanya sasa kundi hili nalo liweze kuwa huru na amani, liweze kuishi vizuri katika jamii zetu.
Miraji, tubaki hapo hapo kwenye hii miaka 10 mpaka hivi sasa, matokeo yakoje?
Matokeo kwa kusema kweli ni makubwa kufananisha na hapo mwanzo, kwa sababu kipindi kile kweli kila jamii ilikuwa si vijijini tu, ilikuwa ni hadi mijini, kwamba watu wenye ualbino walikuwa wanachukuliwa katika zana tofauti tofauti.
Okay.
Ukiacha tu kufanyiwa vitendo vile vya moja kwa moja kama kukatwa viungo, sijui kuchinjwa, lakini pia kulikuwa na vitendo mbalimbali, kutengwa, kuchukuliwa nini kama watu ambao sio watu wa kawaida kama watu wengine. Lakini kwa sasa hivi jamii imeelimika pakubwa. Kwa hiyo kuna vitendo vingi vimekatishwa, ni havipo, vishapotea, watu wamekuwa na uelewa. Kama sasa hivi kubaguliwa, kujumuika na hilo kundi la watu wenye ualbino kwenye mambo mbalimbali, kuwachukulia kwamba hawana uwezo. Ilifika kipindi hata kuna wanakosea kwa sababu nao ni binadamu, mashuleni walikuwa hata adhabu hawezi kupewa.
Yes.
Kwa hiyo vile kama mnawalea kwa jinsi ambavyo haipaswi kulewa. Lakini sasa hivi hata shuleni watu wameelimika, walimu wanapewa adhabu stahiki kama watu wengine, wanapewa mahitaji yao stahiki kama watu wengine. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni asilimia kubwa jamii imeelimika. Ila tunaona kwamba kuna baadhi ya miaka kama 6-8 hivi tulipumzika kidogo kutokana na vitendo vya kikatili hivi. Sasa vinaona kama vinaanza kuchochea tena kurudi kwa namna fulani. Imetokea Geita, imetokea Kagera. Kwa hiyo ile hali tunaona kama inaanza kujirudia tena sasa. Lakini kwa kuweza kiujumla ni jamii imeelimika pakubwa, ni kama asilimia 65 mpaka 70. Sasa hivi kidogo kuna uafadhali kwenye kila sekta.
Mm.
Miraji, umesema kwamba hata mashuleni kwamba adhabu ilikuwa kidogo mwalimu kukupa, ilikuwa kunatenganishwa kwamba wenye ualbino unapewa adhabu tofauti na huku tofauti. Vivyo hivyo hata majumbani kwamba ilikuwa kama kuna kale wanasema tunasema ile
Sahihi. Kunyanyapaa.
Mm.
kunyanyapaliana.
Mm.
Vipi kwa upande wako, tukianzia nyumbani mpaka shuleni ilikuwaje?
Kwa upande wangu kipindi naanza shule miaka ya 2004 huko, kulikuwa na hiyo hali ya chini kwamba ile primary kwa kuanza kukuta mnakuwa watoto kuna ule utundu wa namna gani fulani. Sawa, unaweza kwamba wanakutenga, unaona kabisa Huyu bwana huyu yuko tofauti na sisi. Lakini hata shuleni kwenye namna kupata huduma na kupewa hata zile adhabu, mnafanya kosa pamoja, lakini unaona huyu alivyo tukimpiga huenda atapasuka, huenda ataumia, ikawa unatengwa pembeni.
Ndio. Mm. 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 Mm.
Kwa hata wenzako wakiona katika hali hile na hata kwenye kujumuika baada ya michezo mbalimbali lazima wakutenge pia.
Mm.
Kwa ile hali kuna muda ukikuta sehemu ya adhabu kama mtoto unaweza ukajifeel kwamba afadhali mimi nitafanya hiki sitagusu.
Mm.
Lakini ukishatoka kwenye yale mazingira kuja mazingira ya kujumuika na wenzako kawaida, ndio inaanza kukunyanyasa ile.
Mm.
Sawa, wao wataconnect na ile kwamba huyu tukifanya hivi sisi tutakuwa tofauti na yeye.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo hatupaswi kufanya naye.
Mm.
Kwa hiyo unakuta umetengwa sasa. Kuna mazingira ambayo unahitaji kujumuika na wenzio, unatengwa.
Mm. Mm.
Nyumbani pia hivyo hivyo, unakuta mko wengi watoto, lakini mnaamka asubuhi kufanya usafi, kufanya hiki, kufanya wenzako ndio ile wanaambiwa kwamba wewe utaosha vyombo, utafanya hiki, utafanya hiki,
Mm. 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 Mm.
Wewe huambiwi.
ucheze ucheze, lakini wewe kwa sababu ya hali yako wanaona kama huyu ataumia, huyu atafanya hivi, anasugua masufuria.
Wewe ulikuwa uambiwe kwa hiyo.
Kwa hiyo ile wakati naanza kukua, au uzuri mimi nashukuru Mungu nimekuwa katika familia ambayo ilikuwa na uelewa kidogo.
Mm. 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 Okay.
Kwa hiyo ukienda ukijumuika katika familia za watu wengine au kuna baadhi ya ndugu mnaona vijijini hasa wale wanakukia hadi unaona ile kama imepitiliza sasa.
Mm. Mm. Mm.
Au sana cheza mbali naweza kuwa tofauti na wale, waache tu wenzao wale.
Kwa kumbe ile wakati mwingine Miraji wewe ilikuwa ulikuwa huipendi.
Kwa hiyo unakuta ile yani kwa sababu nikiwa nyumbani da kwamba mimi si nimelelewa kwenye yale mazingira kwamba wazazi wanaelewa kwamba huyu ni mtoto sawa na wengine.
Mm. Mm. Mm.
Utaamka asubuhi utafagia, umechelewa kurudi nyumbani labda imefika saa 1 usiku umerudi, utapigwa sawa na wadogo zako, sawa na dada zako, sawa na kaka zako nyumbani.
Nyumbani sasa hiyo.
Lakini ukienda kwenye mazingira yale ambayo sasa wanakukia hadi unapitiliza, unaona sasa mbona kama naona kama mtu fulani special
Mm. Mm.
Wanakunyima uhuru.
Mm.
hivi, kuna kale ka uhuru na kakosa.
Wewe ulikuwa huambii bwana mimi hapana, mimi mbona na mimi tu ni kama hawa bwana, msinifanyie hivyo. Ulikuwa ukuwahi hata siku moja kusema?
Sasa kwa sababu ile nilikuwa ni udogo, walikuja kuelewa kipindi sasa nishaanza kuwa na ile akili ya kujitambua, nishaanza form 2, form 2, form 3 pale ndio una uwezo wa kuzungumza wakakuelewa.
Mm. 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 Mm.
Lakini ule utoto hata ukiongea wao hawatauchukulia ule umanani, watachukulia hali na wao wanavyokuona kwamba unaweza ukaenda mbali wakakupiga wenzao, kwa sababu washachukulia kwamba wewe ni dhaifu, wewe ni laini, kwamba hata ukienda kule vitendo vitakavyotokea na wenzio wewe hutaweza kuvihimili kama wao, labda kupigana na mtu.
Mm. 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 Ndio. Mm.
Wao wanaamini wewe ukipigana na mtu ni wewe utapiga, ukishapigwa sasa wewe ina maana utaumia zaidi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo walikuwa wanaamini hivyo.
Okay.
Kwa hiyo katika hali ya kukua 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 unafika sasa huu ukubwa fulani miaka ya 2009 hadi kuja 2011 12 sasa ndio naanza kuwaelewesha sasa kwamba hivi hivi.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo akiona unavyofanya na wewe unavyozidi kukua naelewa, kwa hiyo nao jamii inazidi kupata huo uelewa.
Kwa hiyo hii tunaiweka kwenye kundi gani?
Mm.
Nalo ni unyanyasaji?
Ile unaweza kuweka kwenye unyanyapaa, lakini yule ambao wanasema kwenye unyanyapaa kwa matokeo kuna hasi na chanya. Kwa sababu unaponikea kupitiliza kwa kukosa elimu, sababu kama mimi niko kwa aina gani, unanifanya sasa nikose ule uhuru wa kujumuika na baadhi. Kwa hiyo kwako wewe unaona kama unaninufaisha kwa kunikea, lakini the way unavyonikea sasa kwa wale wenzangu ambao wanaona kama naiko katika eneo salama, wao sana watakuwa kama wananinyanyapaa, kwa sababu watakuwa wananitenga kwenye matukio ambayo natakiwa kujumuika nao, wakihofia kwamba wakinichukua kilazima kufanya hiki, wao kitawakuta huku waliponichukua.
Ehe, yani kwamba nakuweka eneo salama. Ehe.
Mm.
Okay.
Kwa hiyo kule nitakuwa ninavaliwa kwa wenzangu, kwangu nitakuwa sasa ndio wewe umetengeneza yale mazingira ambayo yanakuja yanatokea mimi kwa wao wengine.
Mm. Mm.
Sawa sawa.
Mm-hmm. Okay, tarehe 13 ni kesho kutwa kama tulivyosema Miraji.
Ni kesho kutwa.
Hii ni siku ya kimataifa. Labda kwa mwaka huu 2024 imepangwa kufanyika wapi kwa Tanzania na itakuwaje kuwaje, yani mpangilio wake uko vipi? Hata sisi na sisi tujiandae hapa Mkoleni, inawezekana tukafanya jambo bwana.
Sahihi kabisa. Niyo ni wanafamilia bwana.
Mhm.
Kwa mwaka huu 2024 siku ya kimataifa ya uelewa kuhusu albino inafanyika wilayani Kibaha mkoani Pwani katika viwanja vya Maili Moja pale, na mgeni rasmi anategemewa kuwa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu Mheshimiwa Deogratias Ndejembi.
Okay. Mhm. Mm. Okay.
Kwa hiyo pale kuna vitu vingi vitafanyika ikiwemo kutoa elimu katika jamii, kutoa elimu kwa watu wenyewe wenye ualbino, kwa sababu si wote kwamba ukiwa na hali hiyo pia utakuwa na elimu ya uelewa kuhusu ualbino.
Mm. Mm.
Kutakuwa na ugawaji wa vifaa tiba, kutakuwa na mambo ya kliniki ya ngozi, kutakuwa na huduma za utoaji wa kisheria.
Okay. Mm.
Kuna mawakili na wanasheria wenye ualbino pia ambao wanatoa huduma hiyo, nao wameshaahidi, baadhi washapatikana kwamba watakuwepo pale kutoa huduma mbalimbali.
Mm.
Kwa hiyo kutakuwa na vitu mbalimbali vinatolewa, kwa sababu pia sasa hivi tunaendana sana na issue ya mazingira.
Mm. Okay.
Kuna issue inaendelea kwamba mabadiliko ya tabia nchi, matokeo yani impact of climate change on people with albinism, matokeo ya mabadiliko ya tabia nchi kwa watu wenye ualbino.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo tunaona kwamba hiyo hali pia inawaathiri watu wenye albino, mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo wanaendana na hiyo slogan ya kuadhimisha siku hii ya kimataifa ya uelewa kuhusu albino.
Mm. Mhm. Bwana, hiyo itakuwa Kibaha. Kwa Dodoma vipi?
Kwa Dodoma kuna jambo litafanyika. Sisi kama taasisi tuliandaa kwamba kuna shule mbili zilichaguliwa kati ya Dodoma Sekondari au viwandani pale, kutakuwa na zoezi la upandaji wa miti.
Okay.
Kwa sababu tunasema tunaenda na issue ya mazingira pia,
Okay.
Mm.
kutakuwa na hiyo issue ya upandaji wa miti ambako kuna watu mbalimbali watakusanyika ili kuweza kufanikisha jambo hilo.
Mm.
Pia kwa kesho tarehe 12 kuanzia mida ya saa 7 mpaka saa 10 kutakuwa na mdahalo wa mtandaoni, online dialogue ya kuzungumzia hiyo impact of climate change on people with albinism.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kesho linaongozwa kwanza na huo mdahalo wa mtandaoni saa 7 mpaka saa 10 jioni, then kesho kutwa sasa kwa Dodoma tutakuwa na zoezi hilo la upandaji wa miti ambao itakuwa inaongozwa na Foundation for Disabilities pamoja na mamlaka ya TSF wanaohusika mambo ya misitu.
Mm. Mm.
Alafu sasa tarehe 13 kule kwa Kibaha ndio utakuwa na zoezi zima la uadhimishaji ya hiyo siku.
Aha.
Okay.
Hiyo ni tarehe 13, lakini kesho mambo pia yatakuwepo pale Dodoma Sekondari.
Mm.
Kwa hivyo unajua pia Bwana Miraji utafanya utuconnect na wengine ambao pale zoezi lilikuwa linaendelea, sisi hapa Mkoleni pia tupate kufahamu pia nini ambacho kinaendelea. Lakini tukiachana na hilo, kuhusiana na swala zima la uelewa, kwamba sasa hivi watu tunazidi kuelewa, tunazidi kupata elimu, si kama zamani. Mwingine inawezekana bado elimu ile bado hajaipata vizuri. Sasa nyinyi kupitia taasisi ya Foundation for Disability, huwa mnafanya nini ili kuzidi kuwapa elimu watu? Mnatumia njia gani?
Kwanza sisi kupitia taasisi kuna project ambayo ilianza toka mwaka jana mwanzoni, inaitwa School Talk.
Mm.
Kwa hiyo tuliita School Talk kwa sababu ilikuwa ni project ya kupita shuleni na vyuoni.
Mm.
Sasa kwa mwaka huu 2024 kuanzia mwezi wa 7 itakuja nyingine ambayo bado haijathibitishwa rasmi, lakini itakuja kwa jina jingine, lakini itakuwa lengo ni hivyo hivyo kama School Talk, kupita haitaishia vyuoni tu, itakuwa pia kupita kwenye kaya za watu, haswa kutoka kwenda kaya za ndani ndani vijijini, ili kuendelea kutoa elimu.
Okay.
Kwa hiyo tulianza na ile School Talk kwamba kuanzia huku chini wanaposoma shule za msingi, shule za sekondari mpaka vyuoni.
Mm.
Hili kundi haikumaanisha kundi la watu wenye ualbino tu, pia ilikuwa ina lengo la kuelimisha kuhusu hali ya ulemavu kwa ujumla, kwamba watu wenye ulemavu wanapitia changamoto nyingi katika hizi kaya na pale wawepo shuleni. Na tunaamini mtoto hali mazingira makubwa sana ya siku yake ya kuishi anayo sana shuleni kuliko nyumbani, kwa sababu nyumbani muda mwingi analala, kujumuika na familia ni muda mchache ule wa jioni, muda mwingi asubuhi mpaka jioni yupo shule. Kwa hiyo ndio watu kaanza na hiyo project ya School Talk ili kutoa elimu sasa shuleni na vyuoni, ili wakiwa na uelewa wale wanaweza sasa kwenda kuipeleka katika jamii, nao hali inazidi kuwa inajipambanua zaidi.
Okay.
Ndio.
Mm.
Bwana Baba, moja kitu ambacho nimekipenda kutoka kwa Miraji ni kwamba sisi wakati mwingine sisi sasa ndio huwa tunakosea.
Kuona. Mm.
Umenielewa kwamba kuwachukulia kwamba wao ni watu special sana.
Kuwakea kupitiliza.
Yaani tunawakea kupitiliza yani, umenielewa eh?
Mm, unajali mpaka apotelea mbali yani.
Yaani yani ile kujali mpaka tunajali tena.
Mm.
Kumbe hawa yani kama alivyosema Bwana Miraji kwamba sisi ni kama nyinyi tu bana. Hebu acheni kutujali kupitiliza bwana.
Mm.
Kama kitu ambacho unataka kukifanya Zuu fanya, Mo Baba fanya, na mimi naweza kukifanya vile vile.
Mm.
Umeelewa eh?
Mm.
Lakini tusipokuwa kuna vile vitu ambavyo tu kidogo tunapishana navyo.
Mm.
Labda kwa kutukumbusha ni mahitaji gani muhimu sana ambayo huwa tunahitajika pia. Hata mimi kama wa kawaida naona hapa sasa hivi niko vizuri, natakiwa niwapatie watu wenye ualbino.
Mm.
Mahitaji muhimu ambayo yanahitajika, ujue kaya za watu wenye albino ni kaya duni, alafu pia wana mahitaji kubwa kwa sababu ya adui yake mkubwa ni jua.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mahitaji yake makubwa waga ni sunscreen lotion, kwamba tunaamini si kila mtu anaweza ku afford kusema kwamba anaweza kaenda kanunua sunscreen lotion 60,000, 120,000 na kuendelea. Kwa sababu ukinunua vile vidogo vya 20,000, 30,000 anaweza akatumia kwa wiki, wiki mbili imeisha.
Okay.
Kwa hiyo inabidi atumie ile ambayo anaweza akatumia hata at least mwezi mmoja.
Msaidie kwa anayekusikiliza ambaye afahamu hiyo.
Ika
Sunscreen lotion.
Mm.
Sunscreen lotion, mafuta kinga yale kwa ajili ya kuzuia mionzi ya jua, kwa sababu ile mionzi Jessica hana ile rangi ya asili, amekosa melanin. Kwa hiyo inabidi awe anatumia mafuta kinga kwa ajili ya kukinga mionzi ya jua isiathiri ngozi yake.
Mm. Okay.
Yes, kwa hiyo hitaji kubwa sana lilipo hapo kwenye sunscreen lotion.
Mm.
Alafu pia watu wenye ualbino wote duniani kote huwaga wanazaliwa na uoni hafifu.
Kwa hiyo changamoto kubwa ambao wanapitia watoto wenye ualbino wapo shuleni, ambao wengi tumeipitia pia,
Ndio.
Mm.
ni wawapo darasani katika kujisomea. Kwamba mimi hata nifanye hata nikae ile dawati la mbele, sina uwezo wa kuona ubaoni ubao mzima pande zote tatu. Ama
Oh.
Mm.
kama mwalimu ataamua kukata kwa pande nne hivi, lakini tumezoea pande tatu ile kwamba nitaona upande huu, then nikihamia katikati na kule mwisho sitaweza kuona. Kwa hiyo ile ukikuta mtoto mwenye ualbino ambaye ana ile hali ya uoga hawezi kujumuika na mwenzie kwamba huyu anakaa naye au mwalimu amsaidie kwamba awe ana shift katikati kwenda huko, inakuwa changamoto.
Amsaidie.
Kwa hiyo kwenye ile hali ya kupata notes na kujifunza zaidi, watoto wenye ualbino wanakuwa changamoto sana kwa zile kaya zizi tulosoma kidumu na mfagio, wanakuwa changamoto.
Mm.
Okay.
Sasa kwa hiyo unakuta ile hali inawaumiza sana. Kwa hiyo mtoto akianza kuwa na hali duni ya elimu huku chini, ni ngumu huku juu tena kwenda kusurvive mpaka afike form 3, form 4, unakuta kashachelewa, wengine wanakatisha masomo, wengine ndio hivyo wanaishia la saba, elimu inashindwa kuendelea. Kwa hiyo hali kubwa kama hiyo. Kwa hiyo wanazaliwa na uoni hafifu. Kama mimi mwenyewe nimesoma kwamba na nilikuwa namtegemea partner wangu wa pembeni kwamba anaandika, mimi naangalia daftari lake. Yeye anatoa ubaoni, mimi natoa kwenye daftari lake.
Ah.
Kwa hiyo ni ile hali kwa sababu namna nilivyokuwa naishi
Mm.
Mlielewana vizuri ya.
naye. Sasa mwingine unakuta hana hiyo hali. Kwa hiyo walimu wakishindwa kuelewa pia hiyo hali, wanaweza wakajua huyu hapendi kusoma, huyu hapendi. Wazazi pia inabidi waelewe kwamba katika hali ya kawaida mtu yeyote mwenye ualbino anazaliwa na uoni hafifu popote pale awepo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna ile mazingira wanasemaga mtu mwenye ualbino usiku anaona sana bwana. Si sahihi. Yaani ni kwamba
Tuweke hili sawa leo. Na mimi ni swali nilikuwa nataka nikuulize, nasikiaga mchana kidogo inakuwa tabu, usiku ndo sana.
Mm. Mm.
Hii iko vipi Miraji?
hiyo yani kama nilivyokuambia mtu mwenye ualbino ana uoni hafifu.
Mm.
Ila tofauti yake yeye kwa yeye, yani mchana na usiku. Mimi mchana ukiniweka kwenye jua mtu mwenye ualbino ni kwamba nitashindwa kuona kwa ule ufaafu wangu kwa sababu mwanga wa jua utaniathiri.
Yes.
Mm.
Kwa ile japo nina uoni hafifu, pia ule uhafifu utazidi kuwa zaidi dhaifu kwa sababu itabidi nifinye macho, kitu cha mbali nisikione. Yeye inakofika usiku ni ule sasa yale macho yanakuwa angavu kwamba mwanga wa jua hamna, yamerelax.
Yamerelax.
Kwa hiyo nitaona vizuri kwa vile kama nilivyozaliwa. Ila sasa ukinikompare mimi na mtu mwingine itabaki pale pale, yule mtu mwingine atakuwa na uoni wake ule mkali, mimi nitakuwa na uoni wangu hafifu, lakini usiku ambao nitaona zaidi na ninavyoona mchana. Kwa hiyo comparison ni iko kwa mtu mwenyewe mwenye ualbino kwamba usiku na mchana.
Sawa sawa.
Usiku anaona vizuri kuliko anavyoona mchana, lakini sio kama yeye na mtu mwingine, yeye anaona vizuri usiku kuliko mtu mwingine, hapana.
Mchana.
Aha, uonaji ni ule ule, tofauti tu kwamba mchana ni kwamba jua ndo linazidi linaumiza zaidi.
Mm. Uonaji ni ule ule. Mm. Na mtu anasema umwibi.
Umeona?
Usiku mwibi.
Kumbe ni nani?
Mm.
Nafikiri ni mawazo ambayo
Ni mawazo.
Ni mawazo tu ambayo tulikuwa tunatembea nayo.
tulikuwa hatuelewi. Uelewa ndo tunarudi pale pale. Na ndo maana sasa hii siku imewekwa ya kimataifa ya uelewa kuhusiana na watu wenye ualbino.
Mm. Mm.
Hapa sasa tunapata somo zuri, tunazidi kuelewa zaidi na zaidi.
Mm.
Naam.
Tunashukuru sana Bwana Miraji Msingwa,
Mm.
Yes.
afisa miradi.
Yeah, afisa miradi.
Bwana huyu ni afisa miradi. Kama una mradi wako bwana Mo Baba, tafute ndugu yetu hapa.
Mm. Afanya jambo.
Anakusaidia kuchora vizuri, anachora vizuri kabisa mradi wako.
Mm. Mm.
Na
Unachora kabisa?
Tunachora kabisa.
No, okay.
Nataka uandaliwe kama una project yako mzee, unataka uandaliwe, uandikiwe proposal, uandikiwe nini.
Mm. Mm.
Sasa unafika tu tunakusaidia, tunatoa huduma.
Sawa sawa. Mm. Wewe unapuuzia puuzia vitu.
lile jambo lako lile ndo wa kumshika huyu sasa.
Wa kumtafuta.
Akusaidie.
Tutazungumza.
Haina shida ndugu yangu.
Mm.
Labda lipi Bwana Miraji ambalo tumelisahau na la umuhimu kabisa la mwanafamilia naye apate kufahamu?
Labda la umuhimu sisi kama taasisi kwenye kuelekea hii siku tumeenda na kauli mbiu kwamba rangi yangu na ngozi yangu haviwezi kukupa utajiri. Badili mtazamo, mimi ni wewe.
Nango
Rangi yangu na ngozi yangu haviwezi kukupa utajiri.
haviwezi kukupa utajiri. Badili mtazamo, mimi ni wewe.
Badili mtazamo, mimi ni wewe. Safi sana. Bonge moja la slogan.